Msikilizaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kujiunga nasi katika matangazo yetu ya jioni hii ya leo, matangazo ya siku ya leo ambayo itaongozwa naye Janvier Emmanuel Kaluya. Matangazo ambayo yatakayoongozwa Janvier Emmanuel Kaluya, ni kukaribisha kuweza kujiunga nasi mahali popote ambapo ulipo. Mtazamaji wangu wa televisheni Muteba TV, matumaini yangu kwamba uko salama pia salimini mahali popote ambapo ulipo, ukiwa unatutizama kupitia channel yetu ya YouTube ya Muteba TV. Ikiwa uko pamoja nasi mtazamaji, unaweza kuwa na pendekezo au shauri pia, ukiwa utatoa mchango wako kupitia televisheni Muteba TV, unaweza kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo inayopita hapo chini. Moja kwa moja maoni yako tutakwenda kuisoma na pia tutapata nafasi ya kwenda kukujibu. Ikiwa uko pamoja nasi, televisheni Muteba TV ikiwa na kituo chake kabisa kikubwa huko Marekani, vituo vidogo vidogo vinapatikana Bujumbura nchini Burundi, huko maeneo ya Kinshasa, Lubumbashi, na kituo kingine kinapatikana hapa mjini Uvira ambacho kabisa kinaendelea kukupa taarifa za habari kila leo, ikiwa ni taarifa za muhimu ambazo zinakupa nafasi ya kujua kile ambacho kinaendelea kuhusu waasi wa M23, habari za wazalendo na habari zingine moto moto kabisa zinakujia kwenye channel yetu ya televisheni Muteba TV. Moja kwa moja tutaangazia uchambuzi wa habari zetu ya siku ya leo, tukiwa tutabaki hapa mjini Uvira ambapo mtazamaji wa televisheni Muteba TV tuliweza kukusanyia habari kuhusu Bwana Andre Biadunia Mashaka aliyekuwa kiongozi wa shirika la kiraia Nouvelle Société Civile Axe Sud Sud ambaye aliweza kujiuzuru kwa sasa akiwa ni kiongozi wa commission de suivi ya Amka Tujenge, ikiwa ni klabu ya Amka Tujenge ambayo inayopatikana hapa mjini Uvira. Matumaini yangu kwamba uko mimi na wewe mwanzo hadi mwisho. Tutazungumzia kuhusu kuzagaa kwa silaha nyingi hapa mjini Uvira na pia milio ya risasi ambayo inaendelea kusikika kila leo, na kwa mwisho kabisa tutakujuza kuhusu namna gani waasi wa M23 wanaendelea kujipanga ili kuweza kukamata vijiji mbalimbali na hasa wanapovizia kukamata mji wa Uvira. Hayo na mengine, mtazamaji wa televisheni Muteba TV, yatakuwa katika yale ambayo tutakayokuzungumzia kwa siku ya leo. Kwake moja kwa moja tuweze kukaribisha kuweza kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho. Kupitia Bwana Andre Biadunia akiwa ni kiongozi wa commission de suivi alikwenda kufanya kikao chake, msikilizaji pia mtazamaji wetu wa televisheni Muteba TV, pale maeneo ya Kakombe huko maeneo ya Kasenga, ambapo alipata nafasi ya kuhutubia raia pamoja na wazalendo. Nini hasa ilikuwa malengo ya hotuba yake ambayo ilipeleka muda wa saa nzima akihutubia raia kuhusu kuzagaa kwa silaha mjini Uvira, ambapo kabisa alizungumzia kuwa baada tu ya waasi wa M23 kuweza kuchukua mji wa Goma na Bukavu, Uvira kabisa ilionekana kuwa ni vile ya resistance, ambapo kabisa wa FARDC pamoja na wazalendo na Warundi walijikaza kabisa iliwezekanalo ili kwamba kuweza kukinga mipaka ya maeneo ya Luvungi hadi Katogota na nafasi zingine kama Lemera na eneo mbalimbali za mji wa Uvira. Pia vita ambavyo vinaendelea kufanyika huko maeneo ya Kageregere ambavyo vinaendelea kukinga kabisa na kuzuia waasi wa M23 wasiweze kuwasili hapa mjini Uvira. Lakini jambo la kushangaza, Bwana Andre Biadunia alieleza kuwa silaha kuzagaa nyingi kabisa mjini Uvira. Hii ni moja kati ambayo inaanza kuleta hofu kwa wakaji wa Uvira, kwa kuwa kila leo milio ya risasi inaanza kusikika na huku watu wakianza kuuliwa bila hatia yoyote. Tukujuze kuwa mjini Uvira kila jioni yawezekana milio ya risasi inapata kusikika na wanaopiga milio ya risasi hiyo huwa kabisa hawafahamiki. Lakini licha ya hiyo, Bwana Andre Biadunia alisema kwamba milio ya risasi hiyo inayosikika mjini Uvira italeta madhara kwa kuleta magonjwa kwa wakaaji wa Uvira pamoja na vitongoji vyake, kwani ni wakati sasa wa Kufanya kazi ili kulinda raia na mali yake. Tusikilize sasa hotuba yake Bwana Andre Biadunia ambayo itakupa nafasi ya kuweza kusikiliza kwa makini na kuomba kusikiliza kwa makini ili ugundue kile ambacho alichokizungumza. Baada ya hapo, mtazamaji, tutakuja tena katika uchambuzi wetu wa siku ya leo. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya ambaye naendelea kutangazia kupitia television Muteba TV.
Masasi tuko nayo, kama uko na bunduki na chargeur mbili, hakuna ingine utapata ile na njoo ile. Kuna watu wako wanawaza kwamba kukuwa na silaha kwa mkono inakupatia privilege ya kufanya ndio unataka. Hapana. Ile masasi na bunduki tumepewa ni juu ya kuchunga nchi, wananchi. Leo watu ya Uvira, kuna wenyewe tuko na regretter pourquoi ningali Uvira ni masasi kwa mingi hivi. Alors que tuliwapigia mikono mfevrier wakati mlitukinga na M23 haikufika hapa pamoja na Mungu. Tuliomba Mungu tukasema hakuna wengine benye watatukomboa nyuma ya Mungu ni wazalendo. Mais leo mnataka tugeukia chawa Mungu. Hapana. Jana hapa ilikuwa théâtre ya masasi hapa Kakombe hapa. Mutaua watu na tension. Msione watu wanaikala hapa, wengi hapa akifika kule Bwazima hapa uko na tension 200, 300. Watu watakuwa wanaanguka wanakufa gifudifudi hapa juu ya masasi mnapiga ovyo. Alors que ennemi saa hii iko najipanga. Wewe unapoteza masasi ovyo, mais ennemi iko najipanga. Saa hii niko naongea na mweye. Ennemi alishakamata Luhwinja. Saa hii niko naongea na mweye. Ennemi iko naenda fasi wanaita Muhuzi. Akitoka Muhuzi atashuka Kitoga. Akitoka Kitoga atashuka Marungu. Marungu na hapa ni dakika ngapi? Si ni hapa karibu. Tuache blague tuko emo. Tuache wenye tuko emo, adui iko déterminé. Ndio maana mimi nawaambia vitu vya maaccords muvitie mkabati. Mwenye anajisikia kama anaweza kuvala silaha atetee nchi, asiwaze accord ishaleta amani. Hakuna amani accord italeta, paske mutusi yote kwenye iko. Je vous informe que hapa niko naongea na mwe saa hii, kuna vijana wa Kinyarwanda benye bako fasi wanaita Muramvya, walitoka Etats-Unis, banakuya na plan ingine, banasema hivi, tunakuya sie kuleta amani, tunakuja kupiga Twirwaneho na tupige na M23. Unawaza vinawezekana vile? Banataka kutupeleka mupla yenye masons walipataka emo magharibi niko nayo leo. Kwa nini? Parce que kwa M23 habakujiretrouver. Wakati M23 kwenda kuzungumuza, Twirwaneho haiko inaenda mupla yenye liko wanaenda hiyo. Banataka maintenant bakuwe na ingine kitengo kimoja kenye kitabashindikiza wakati banabaita Twirwaneho nayo inaenda kujiretrouver mwa ile madialogue yabo. Alors Munyarwanda anasema ni haya sana kuona vita ishie Bukavu na hayakamata Uvira. Iko déterminé mpaka kamate Uvira. Hiyo ni siri mimi nawaambia. Siwezi kurudilia Bukavu na kamata tu Uvira. Na sisi tumesema Uvira mtaikamata mpaka tulishaisha shie wote. Nani atatupatia nguvu? Ndio maana nilisema kila mtu kwenye iko apige hatua ya kumwambia president wa republiki. Si leo hatuko tunasoutenir president au president, hapana. Benye tuko iko leo, Mungu atatupatia silaha tufukuze benye bana agresser nchi yetu, ndio tutatia yulu. Parce que Felix basitudanganye, ingekuwa kutupatia silaha kama tushazipata. Haziko. Najua nini haziko? Tangu Fevrier, leo miezi 7. Tunaeneza miezi 7 tuko muvita Uvira. Kuna wazalendo washa sababu kama watapiganaka vita. Banaanza pakala choko mvile ya Uvira. Masasi kikuya ataitika tena kuingia muhema kweli? Bako wanatupotezea wakati, serikali inatupotezea wakati, na ndio maana mimi nimesema société civile ni wakati ya kusimama, ma ville morte, ma marche, kukatala mataxe, hatutalipa kitu na hametusaidia kukamata Kamanyola na kukamata Bukavu. Kama adui angali Kamanyola, hatutapumua hapa.
Kama adui angali Kaniola na Bukavu, hata mfanye nini, tutawaza tunaanza kusinzia, tutakia kulamuka siku moja wanakuwa kumai ya moto. Vyote vile tutafanya, iwe mkanisa, iwe kumaombi, iwe sijui kumaligala, batu leo baongee sali ya RDC. Tutafanya nini tutoke mwaili? Bazalendo muache kutudistraire na masasi. Bazalendo muache kutembea tembea hovyo. Saa hii mjifunze tutafanya nini. Na cha kufanya ni kukomboa nchi. Na kukomboa nchi haiko mako. Kukomboa nchi ni risasi kulingine, mwenye atakufa atakufa, mwenye atabakia atajenga Uvira na Kongo yote mzima. Tusha soutenir Felix miaka mingi sana. Mwangaza wa kutusaidia hakuna. Kalemi ngali wazi. Bato zinaweza ingia hapa, zinaleta silaha na masasi na chakula na dawa na tukafanya kazi. Juu ya nini bato hazikui? Kuko deal yenye iko na asime. Kuko deal president anayua mai vitu. Anayua quelque chose mwa hii vitu. Na sisi tumkumbushe maintenant kwamba manda yake naisha parce que hata rudiaka tena. Donc president saa hii souci yake haiko tena ni bakie kwa madaraka. Ni 3 ans. Ikiisha bientôt anajiendea yake, mnawakia mnahangaika na nchi ishakuwa mikono ya wanyang'anyi. Mtusi asikiaki kitu ingine kama haiko fimbo. Mtusi ya makaratasi imuinteresaki. Yene vinainteresa kama mtusi ni risasi kwingine, akisha kuona kama anashindwa na kuambia twende tuongee. Mais dès lors que banaona kwamba balikamata Kaniola. Kaniola ni mteritori ya Walungu. Basodetu wakakimbia. Bakakamata Nzibira. Nzibira ndo kwenye helikopteri ya kutoka Kisangani ilikuwa inafikia kwa kuleta masasi kwa wazalendo. Bakapakamata. Bazalendo wakasema tunakufa, bakabafukuza tena pale. Objectif ni nini? Baingie Shabunda, baingie Maniema, kisha Maniema Kilembwe ni hapa yule ya Fizi. Bakitokea Kilembwe maanake wanafika Fizi, Fizi wanaenda Misisi, wanaenda Misisi wanaingia Tanganyika, wanatuacha hapa. Hautaendaga tena Kalemi. Burundi atafunga mipaka yake, njala yo peke tatua na tutaanza ambia M23 ikuye basi tuokoe. Uko mnanisikia? Njo strategie bakoemo. Bataacha Uvira, hatutapigana. Hivyo unatia kiburi mubaachi. Barakamata tu kule, Burundi anafunga mipaka yake. Utaletaka tena tomate, utaletaka tena shu, utaendaka tena Kamanyola, utaenda kumilima na kwenye wako, tunakuwa mliai hapa. Tufunguke macho. Wakati ya kupiga piga masasi inaisha, tuikale chini, tujifunze tutafanya nini. Benye batasirika basirike kama kwa mpouvoir. Mimi nawaambia kwamba president wetu anajua quelque chose kwa hivi vitu. Na kwa kumwambia akumbuke ya société civile tuambie tuanze maaction za kabambi. Kama ni taxi hakuna, hawawezi kuwa nakamata taxi yetu waenda zikulia Burundi, kisha sisi pia kukimbia tutabakia manyumba na kwenda Mtanganyika na wengine Mnyangara.
Ndio kweli ile baba.
Asante sana, Mungu awabariki.
Naam, nadhani kwamba umetoka kusikiliza kile ambacho Andre Biadunia alichokizungumzia na kuhusu mipango ya M23 wanaolia kila leo kuvamia mji wa Uvira. Je, kweli M23 licha kuwa mikakati yake katika hali wako kama gisi ulisikia kwamba jeshi kunakuwa na ile muda ambao wanasema cessez-le-feu, na kusema kwamba jeshi wazalendo hawana kabisa muda wa kupigana, lakini licha kuwa ya hiyo wao ndo wanakuwa kabisa wanasema kwamba hapa ndo tunaweza tukapigana, kwa sababu kuna vijiji vingine ambavyo vimeshikwa wakati kulikuwa ile mikataba ya cessez-le-feu, lakini hapo ndo wao wanakuwa kabisa wanapata nafasi ya kuanzisha vita na kuchukua vijiji mbalimbali. Je, kwa ulinzi ambao uliokuwa hapa mjini Uvira kuanzia huko maeneo ya Luvungi, kuanzia huko maeneo ya Rubarika, Lemera na nafasi vingine huko milima ya nyanja za juu, nyanja za kati ambazo huko maeneo ya Fizi, licha kuwa Twirwaneho umesikia kwamba kuna kuwa na vijana ambao wametoka Marekani wamekuja kusutenir nchi ya Kongo, wanasema kwamba watapiga Twirwaneho, watapiga na M23, kwa sababu umesikia kwamba hao hawakujiretrouver mkope, na kwa sasa licha kuwa kunapokuwa mikataba au mazungumzo unakuta M23 iko na kwese Twirwaneho, na hapo kunakuwa na ile nia ya kutaka kugeuza jungle ama géopolitique ili kwamba waonekane nao kama wanakuja kutetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia Ya Kongo. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, ulikuwa nami Janvier Emmanuel Kaluya katika uchambuzi wa siku ya leo. Nikutakie usikilivu mwema, pia utazamaji wa vipindi vyetu ambavyo vinavyosalia. Usikose kabisa kutuandikia kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo inayopita hapo chini. Maoni yenu pia maoni na mchango ya wasikilizaji inahitajika katika televisheni Muteba TV ili kukosoa na kuboresha kile ambacho huenda kabisa hakiko kizuri, ili televisheni Muteba TV iweze kukosoa. Nikutakie usikilivu mwema wa matangazo yetu. Kwaherini.